Shetani atumiavyo mitego. Shetani atumiavyo mitego kunasa Wakristo. Shetani atumiavyo mitego kunasa Wakristo. Shetani atumiavyo mitego kunasa Wakristo. Na utakuwa umefaidi sana wewe ambaye ulikuwepo toka mwanzo wa Sunday School, kwa sababu hapa utaunganisha. Hapo utafanya nini? Hapa utaunganisha, na itakuwa imekupatia mtiririko mzuri sana, na somo hili utakuwa umeelewa kiufasaha, kiukubwa, kiupana vya kutosha. Shetani atumiavyo mitego kunasa Wakristo. Shetani atumiavyo mitego kunasa Wakristo. Na somo hili hasa linatulenga mimi na wewe ambao ni Wakristo, ambao tayari watu waliookoka wako ndani ya wokovu. Lakini kumekuwa na mashambulizi mengi kwa hao watu ambao ni Wakristo, na ni kwa sababu ni watu ambao ni hatarishi katika ulimwengu wa roho upande wa giza. Na shetani katika kuweza kushughulika na hao watu ambao ni Wakristo amekuwa akitumia mitego. Amekuwa akitumia mitego. Amekuwa akitumia mitego. Na Wakristo wengi wamenasa kwenye hiyo mitego. Wakristo wengi sana wamenasa kwenye hiyo mitego ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunapozungumza kwa habari ya shetani atumiavyo mitego kuwanasa Wakristo, tunapomzungumza kwa habari ya shetani, kama ulikuwepo wakati wa Sunday School utakuwa umeshaelewa kila kitu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Somo hili limekuwa kichwani mwangu kwa muda kidogo, lakini leo asubuhi mida ya saa 12:25 nilistuka kutoka usingizini ghafla, nikaamka na neno, na hilo neno ni lile ambalo linapatikana kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Na katika somo ambalo nilikuwa nimeliandaa, huo mstari au hilo somo au kipengele hakikuwepo. Na niliamka chap chap nikachukua notebook yangu nikasimama mahali ambapo kulikuwa na notebook, kwa sababu kwa hiyo floor niliyokuwa nayo sikuwa hata nafasi ya kuweza kukaa kutafuta mahali pa kukaa. Nilisimama pale pale nikaanza kuandika vile vitu ambavyo vilikuwa vinashuka katika ufahamu wangu mpaka vilipomalizika. Na nilisimama kwa muda kidogo mpaka mke wangu akaniuliza, vipi, mbona umeganda mahali hapo? Kwa sababu nilikuwa nimemtega mgongo alafu ninaandika, nilikuwa nimesimama. Kwa hiyo yeye alikuwa hajui kitu kinachoendelea. Kwa hiyo nimesimama pale kwa muda mpaka akashangaa, vipi, mbona umeganda? Nikamwambia kuna vitu hapa vinashuka, ninaviweka kwenye notes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya kufika hapo kwenye Sunday School nimevikuta kama vilivyo. Sasa hapo ndipo unapo connect. Hebu sema ku connect. Ku connect. Sasa na mimi ninaomba na wewe uconnect. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumepita kwenye Ezekieli kule, tumepita kwenye Isaya, tumepita kwenye Yohana, tumepita kwenye Luka, kote huko tumemtazama shetani ni nani. Tumemtazama vizuri kwa mapana marefu na makubwa. Sasa sina haja ya kurudi huko tena kwa sababu Roho Mtakatifu tayari ameshamaliza. Lakini nitakupatia maana tu ya jumla ili kusudi angalau tupate ule mtiririko mahali tunapoenda kuanza. Kuna huyu mtu au hiki kiumbe kinaitwa shetani. Kuna hiki kiumbe kinaitwa shetani. Na shetani tumeambiwa na kuelekezwa vizuri ya kwamba huyu kiumbe ni malaika. Huyu kiumbe ni malaika.
Sasa na maana ambayo mimi nilikuwa nimeshaiandika toka asubuhi ni hii hapa, na wewe unaweza ukaiandika ukiongeza na zile zingine utapata kitu kikubwa ambacho kitakusaidia. Shetani kwa maana ambayo Roho wa Mungu amenipatia ni hii hapa. Ni malaika mkuu aliyeasi mbinguni. Shetani ni malaika mkuu aliyeasi mbinguni. Shetani ni malaika mkuu aliyeasi mbinguni na kuwa na uadui na ufalme wa mbinguni. Shetani ni malaika mkuu aliyeasi mbinguni na kuwa na uadui na huo ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Sasa mimi hapa nitakuongezea ile Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9. Wacha tutumie hii hapa. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Ufunuo sura ya 12 huo mstari wa 7 mpaka mstari wa 9. Tunamuona huyu shetani ambaye amekuwa akitumia mitego kuweza kupambana na huyu mwanadamu ambaye ameokoka. Maandiko yanasema kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa tunaona huyu kiumbe ambaye ni Shetani alikuwepo kabla ya hii dunia kuumbwa. Alikuwepo kabla ya mwanadamu kuumbwa. Maisha yake alikuwepo mahali kwingine ambako ni mbinguni. Lakini kwa jeuri yake na kutaka kujiinua ili afanane na Mungu, Mungu akamtupilia mbali. Na aliposhuka hakushuka kinyonge. Alishuka na theluthi moja ya malaika ambao walikuwa ni wafuasi wa upande wake na wanatenda na kufanya chini ya maelekezo ya kwake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Sasa tunapozungumza kwa habari ya Mkristo ni nani? Mkristo. Huyu Mkristo ni nani ambaye yupo vitani akipambana na huyu shetani? Tunapozungumza kwa habari ya Mkristo, kwa maana ambayo tunatembea nayo leo hii, tunasema kwamba Mkristo ni mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Mkristo ni mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kufanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Mkristo ni mtu aliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kufanyika mwana katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo huyu Mkristo ni mwana, ni mtoto katika ufalme wa mbinguni. Na huu ufalme wa mbinguni ndiyo huyu shetani alikoasi. Maana yake akatangaza vita ya kupambana na yoyote ambaye yupo katika upande huu wa mahali alikotoka. Kwa hiyo na wewe ambaye ni Mkristo uliokoka na ukazaliwa upya ukaingizwa katika ufalme wa Mungu, maana yake tayari Umeshaingia kwenye vita na huyu kiumbe ambaye ni shetani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Kama kuna mtu amefika hapo, tushirikiane kusoma. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12.
Tasoma. Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Ndio. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kwa wewe ambaye umeamini na kufanyika Mkristo, maana yake umeingia katika ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu ndio upo kwenye mapigano, mapambano ya kila wakati na ufalme wa shetani. Maana yake wewe ambaye upo katika upande wa nuru, kwa maana kwa upande wa ufalme wa Mungu, tayari upo kwenye listi ya watu wanaowindwa na kutafutwa usiku na mchana na huyu kiumbe ambaye ni shetani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Sawa. Sasa tukiangalia huu ugomvi ulianzia huku kama ambavyo tumeona shetani aliasi na akatupwa pamoja na malaika zake, lakini wakati huo mwanadamu alikuwa bado hajaumbwa. Na mwanadamu alipokuja kuumbika, kuna kitu kikaingia hapo. Shetani tayari akaingia kwa huyu mwanadamu, kwa sababu mwanadamu yupo upande wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo mashambulizi yakaanzia hapo. Mashambulizi yakaanzia hapo. Mashambulizi yakaanzia hapo.
Amen.
Na baada ya kufanikiwa ule mtego alioutega kwa mwanadamu, na kuna kitu kikatokea. Na baada ya hii kitu kutokea, na Mungu akakitangaza wazi ya kwamba maisha ya mwanadamu yatakuwaje dhidi ya huyu kiumbe ambaye ni shetani. Maisha ya mwanadamu baada ya ule mtego wa shetani kunasa kwa huyu mwanadamu, maisha ya mwanadamu yatakuwaje akiendelea kuishi hapa duniani ambapo kuna huyu kiumbe ambaye ni shetani. Haya, Mwanzo 3:15. Mwanzo 3:15. Mtu mmoja tusomee hapo.
Tasoma. Biblia inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya mwanadamu hapa duniani alipo, ambapo kuna huyu kiumbe ambaye ni shetani, lifestyle yake itakuwa ni hii.
Mm.
Ni uadui kati yako huyu mwanadamu na huyo. Haya maneno ya Mungu sasa anatoa maelekezo baada ya lile jambo la uasi kwa mwanadamu, baada ya kuingia mtegoni na kunasa kwa shetani. Na maandiko yanasema hapa, haya maelezo ya Mungu sasa akitoa maisha yanayofuatia baada ya hicho kilichotokea. Mungu anasema, nami nitaweka uadui kati yako, maana ya shetani sasa, na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hiyo hapa kumekuwa na uhasama kati ya hizi pande mbili, upande wa uzao wa mwanamke na upande wa uzao wa huyu shetani. Huyu atamponda kisigino na huyu atamponda kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo hayo ndio maisha ya kutafutana kati ya Mkristo na huyu shetani. Ni maisha ya kutafutana usiku na mchana. Lakini kwa Wakristo wengi tumekuwa tunafika mahali tunalala.
Mm.
Tunaona maisha burudani, maisha Tunajisahau kabisa, na unakuja kushtukia tayari umeshapigwa mweleka na hakuna namna ya kunyanyuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Wangapi wamewahi kuwinda ndege hapa? Ndege, ndege, ndege. Mama na ulikwemo. Safi sana. Wakati wa utoto ujana fulani, huwa kuna shughuli nyingi sana, utachezea makopo, utachezea nini nini, fujo kama zote. Lakini kuna aje fulani ya kuanza kutafuta ndege. Na sio kila ndege, kuna ndege ambao huwa wanatafutwa. Sasa inaweza ikawa ni kwa ajili ya kula, sio kwamba nyumbani hamna chakula, chakula kipo, lakini kuna namna fulani tu ya furaha, yani katika namna ya kucheza cheza na nini, inakuwa na maana yake. Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuwinda ndege, si ndio? Na kuna mitego mingi ambayo unaweza kuitumia kwa ajili ya kunasa ndege. Lakini lengo la kumtafuta huyo ndege lazima liwepo. Aidha ni kujiburudisha wewe nafsi yako, aidha unataka upate ndege umchome ule nafsi yako ilizike, lakini kuna lengo fulani. Kwa hiyo unaweza kutumia manati, umejaza mawe huku na huku, na manati yako mzuri unawinda, au unaweza kutumia mitego ile ambayo unaijua, kuna ulembo, si ndio? Kuna ule mpira wa kufunga hivi na hivi na kamba unavuta, alafu unategeshia ndege akishaingia unavuta. Si unakumbuka eh? Elisha unakumbuka eh? Kwa hiyo kuna namna nyingi za kuweza kutega na kumpata huyo ndege. Lakini cha kwanza lazima kuwe na lengo. Cha kwanza lazima kuwe na nini? Kuwe na lengo. Sasa na shetani na yeye katika namna ya kufanya vita na mwanadamu ambaye hasa Mkristo aliyeokoka, ambaye hajaokoka hana shida naye, Yesu wa kwake tu. Anayemuwinda ni wewe ambaye umeokoka. Sasa malengo ya shetani katika kuwinda na kutumia hiyo mitego kusudi kunase ni haya hapa. Yohana 10:10. Yohana 10:10. Tunayapata malengo ya shetani hapa. Malengo ya shetani. Yohana 10:10a. Yohana 10:10a. Pale mwanzo tunaona huyu shetani anavyowinda na kutumia nguvu kuweka mitego na mambo yote, ana malengo, sio bure bure. Na malengo yake ni makuu matatu. Kuna aliyefika hapo? Haya.
Tasoma Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10a. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu.
Hapo hapo. Malengo ya huyu jamaa ni mangapi? Matatu. Lengo la kwanza ni kufanya nini?
Kuchinja, aibe, kuiba.
Kuiba. Lengo la pili ni nini?
Kuchinja,
Kuchinja. Na lengo la tatu ni nini?
kuharibu.
Kuharibu. Kwa hivyo katika vita zote ambazo shetani amekuwa akipambana siku zote, analenga katika haya mambo matatu. Moja kati ya hili, mawili kati ya haya, au matatu yote kwa pamoja. Ili kuiba, ili kuchinja, ili kuharibu. Shetani ana malengo. Lakini unakuta kuna Mkristo ambaye ameokoka, kuna Mkristo unakuta ambaye ameokoka lakini hana malengo katika wokovu wake. Na ndio maana unakuta kuna mtu ambaye ameokoka baada ya kupata huduma ya maombezi ya kwenda shida fulani, akishapona tu haumuoni tena, kwa sababu malengo yake ni kupona. Na Mungu ni mwema, hana hiana, anakupona vizuri, ili kusudi siku moja unapokuja kusurubiwa, usurubiwe vizuri, ukiwa na sababu ya kutosha ya kusurubiwa. Usije ukasema nimeonewa. Sasa wewe Mkristo ambaye safari yako ni ya kwenda mbinguni na kuurithi ufalme wa Mungu milele, kuna maisha ambayo lazima uyaishi.
Hauwezi ukaenda hohehahe kama watu wengine wanapoenda, hapana. Lazima kuna discipline ambayo itakuwa kwenye maisha yako katika mwendo wako, kwa sababu una malengo katika wokovu wako. Kama malengo yako ni kupona, baada ya kupona wewe na Mungu biashara imeishia hapo. Kama malengo yako ni kupata mchumba kanisani, ukishampata biashara ya wokovu imeishia hapo. Kama shida yako ni kufanikiwa kwenye uchumi, ukishafanikiwa biashara yako imeishia hapo. Lakini kama biashara yako au malengo yako ni wewe kuurithi ufalme wa Mungu, na kinachoingia kurithi ufalme wa Mungu hakuna kinyonge, si ndio? Si ndio? Haya, sasa wangapi wanafuga panya? Asante, wa kwanza.
Wanajifuga wenyewe.
Wanajifuga wenyewe. Mama anasema wanajifuga wenyewe. Okay, majumbani mwetu kuna panya. Sasa aidha anafuga au anajifuga, lakini wapo. Inawezekana na panya kuishi nyumbani kwako, jua nyumbani kwako kuna neema, kwa sababu ana uhakika wa kula, ndio maana yupo.
Amina.
Tunaelewana vizuri? Panya kwa nyumbani kwako maana yake kuna neema fulani ya uhakika wa kula. Kama panya anaweza kala, maana yake wewe umekula na umesaza, si ndio? Hey. Maana yake hapo kuna neema. Lakini huyu panya na yeye huwa na usumbufu wake. Badala ya kula tu vizuri akaondoka, anaweza kuja na kuanza kula vitu ambavyo sasa havitakiwi kuliwa, analeta uharibifu. Na hapo sasa ndipo tunapoingia kwenye hatua ya kutafuta namna ya kumdhibiti huyu panya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Na ili kumdhibiti huyu panya kuna njia nyingi na kuna mitego ya kutumia kuweza kumnasa huyo panya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa hapa natumia mitego mitatu, najua ipo mingi, lakini kuna mtego wa kwanza ambao ni ule wa wavu. Ule mtego wa wavu unakuwa katika sura hii. Sasa wewe jua huu ni mtego. Sasa umekaaje haijalishi. Wewe jua huu ni mtego. Huu mtego wa wavu na umekuwa ukitumika sana toka miaka mingi. Mtego wa zamani sana huu. Tunaufahamu eh? Ehe. Huu mtego unakuwa na wavu namna hii. Namna hii. Na hapa kunakuwa na tundu ambalo huyu panya ataingia humu ndani. Na huku ndani kunawekwa chakula. Chakula aidha samaki, dagaa au chochote kile. Na ili kusudi huyu panya aweze kuingia humu, usiweke mboga za majani, usiweke tembele lako, usiweke maharage, usiweke nyanya chungu. Lazima tuwe kitu kizuri kizuri fulani kinachonukia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtego huu unatakiwa uwe unaonyesha huko ndani kuna vitu gani. Huwezi ukaufunika kwa sababu panya hawezi akaona huko kuna nini. Na ndivyo hivyo shetani huwa anatuonyesha vitu, tuone hivyo vitu ni vya maana, ni vya thamani, na tuko tayari kuvifuata. Na ukishaingia tu humu, huyu panya akishaingia humu ndo basi tena. Atakuwa mzima, atakula vizuri kabisa. Baada ya kushiba amenemeka, anataka kuondoka, ndo kimbembe kinaanza. Anapoona mahali alipoingilia, lakini atapanda huku kuja kufika hapa, hana namna ya kuweza kurudi tena aingie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mahali fulani kunakuwa na wavu huu, ni kama kamlango ambao kamefungiwa hapo. Kwa hiyo kinafunguliwa, unapitisha, ukitaka kumtoa mzima sasa, unapitisha mkono unamkamata, au ukiamua kumsurubu akiwa humu wewe mwenyewe. Kwa muda huo, namna ya kufanya baada ya panya kuingia humu ni ya huyu mwenye mtego.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ha. Sasa takuelekeza vizuri hapa. Twende mtego mwingine. Mtego wa pili, kuna mtego Sasa huu mtego kuna ule wa chuma ule ambao unakuwa na meno fulani, alafu kuna chuma fulani ambacho kinavutwa kinanasishwa hapa hapa, na hili dude inayovutwa kuja hapa na yenyewe lina meno kwa juu. Hapa chini kuna meno na hili linawekwa hapa na penyewe kuna meno. Chakula kinawekwa hapa. Kuna kidude fulani kama kichuma unakinasisha kile chakula hapa, ili kusudi huyu panya atakapokuja ang'ang'ane kukivuta, ili kusudi atikise hii loki iliyoko hapa, huu uliopo ufyatuke uje umbanie hapa hapa. Sasa huu mtego ni kama haumtaki kabisa huyo panya aishi. Manake ukishafyatuka huku, ukimbana huyu panya hapa, hachomoki na anafia hapo hapo. Utakuta damu, utakuta utumbo, macho yametoka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Lakini panya wakati anasogea kwenye huu mtego, yeye aliona chakula. Hakuona kuna loki na kuna madudu ambayo yanamsubiria yambane hapo. Lakini baada ya kuingia tu hapo, inawezekana chakula hata asikitoe, lakini atafia hapo hapo. Huo ni mtego aina ngapi? Haya. Sasa usipoelewa na hapa, wewe sasa. Tena mtego wa tatu. Mtego wa tatu unakuwa na chombo chako, aidha kisahani au kiboksi au kitu gani. Na kuna dawa fulani ya panya ya rangi kama pink hivi, kama kitambaa cha kamanda pale Elisha. Elisha wa kike lakini sio Elisha wa kiume. Sasa Elisha imekuwaje wa kiuke kama ukuwepo Jumapili imekupita. Haya. Sasa kwenye hii sahani kuna zile dawa za panya za pellet kama tambi tambi, zinakuwa na rangi kama ile pale nimekuelekeza. Na zile zimetengenezwa katika namna ya harufu nzuri ya kuvutia panya. Wewe hiyo harufu yamkini usisikie au ukisikia lakini ikakukera. Lakini hiyo ya harufu akisikia panya, yeye kwake ni kitu kizuri cha kuvutia. Na atapita kila namba, kila chocho ili kusudi afike kwenye hiki chakula. Atakuta kuna punje hizi. Akifika hapa atafakamia vizuri kabisa. Na baada ya kula akashiba, ataondoka kwa raha zake. Na uzuri wa hii sumu ya tatu, hii namna ya tatu, kuna sumu aina nyingi. Lakini aina hii ya sumu nataka nikufundishe ni ile ambayo haiui haraka. Anakula leo, anaweza kaenda akapiga misele, akarudi tena akaendelea kula bila shida kabisa. Akaenda akaita na panya wenzie, wakaja wakala burudani na maisha yakaendelea. Lakini baada ya siku kadhaa utaanza kuona panya moja moja
Wanatokeza wamelewa.
kukimbia hakimbii, kutembea.